Mamia ya watu wamejitokeza katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini, kuaga miili ya watu waliopoteza maisha kwenye ajali ya meli iliyozama katika ziwa Kivu. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu takriban 87. Meli hiyo iliyokuwa imebeba abiria 278 ilizama mita 700 tu kutoka bandari ya Kituku karibu na mji wa Goma. Operesheni ya uokoaji inaendelea huku takribani watu 58 wakiripotiwa kuokolewa. Hata hivyo, mamlaka zinaendelea na operesheni ya kutafuta manusura huku abiria 58 wakiwa tayari wameokolewa. Kwa sasa huduma za kiserikali na mashirika ya kibinadamu zinatoa msaada kwa familia za wahanga. Operesheni ya uokoaji bado inaendelea. Hata hivyo, wakazi wa Goma na maeneo ya jirani wamejitokeza kwa wingi kuaga miili ya wapendwa wao katika vyumba vya kuhifadhia maiti vya mji huo, huku maombi ya pamoja yakifanyika kwa ajili ya wahanga wa ajali hii inayotajwa kuwa mbaya. Meli hiyo ilikuwa inatoka mji wa Minova, Kivu Kusini, na kuelekea Kituku, maeneo ya Goma. Inasemekana kuwa meli hiyo ilikuwa na abiria kupita kiasi, hali iliyopelekea kupinduka kwake. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, miili ya wahanga wa ajali hii imehifadhiwa katika vyumba vya kuhifadhia maiti mjini Goma. Serikali ikishirikiana na mashirika ya uokoaji inaendelea kutafuta manusura zaidi na kutoa msaada wa kibinadamu kwa walioathirika. Wakati huo huo, uchunguzi zaidi unaendelea ili kubaini sababu za ajali hiyo, ambapo ripoti zinaonyesha meli ilikuwa na abiria kupita kiasi. Aidha, taarifa zaidi kuhusu ajali hii zinaendelea kufuatiliwa huku miili ya wahanga ikiagwa na familia zao katika mji wa Goma, na mashirika ya uokoaji yameonya kuwa idadi ya waliopoteza maisha huenda ikaongezeka zaidi. Hii ni Mwanza Digital Habari, na tutaendelea kukuletea taarifa mpya kuhusu mkasa huu kadri zinavyopatikana.